And gentlemen, put your hands together for
Cheka tu, cheka tu.
Kamoto mwana mama, nalingaka yo mwana mama, na motema ngai nawe, nalulaka yo solo papa. Nga nalingaka yo, yo boyaka ngai, nga nalandaka yo bamboka nyonso yokendaka, bolingo yango nzoka nde ya boye, bolingo ya mobembo nzoka
Wewe wacha. Hivi mnakumbuka wale mastage show wa zamani? Twende nikuonyeshe. Walikuwa wanavuta sigara, alafu wanaimeza, wanaitema. Kuna kitu wanakifanya. Twende nikuonyeshe.
soki lisuma bakoko batombolonga.
Wewe acha wewe. Nani ameweka upuuzi hapa? We. Tunaangaliana vizuri hapo. Nataka niwaambie ya kwamba hakuna watu wanafiki kwenye hii dunia kama majirani wa Kiafrika. Ni wanafiki. Kwa kusema hivyo, naomba kila mtu amsalimie jirani yake haraka haraka. Chap chap, tuna mambo mengi jamaa. Au mnataka kulala hapa? Tunataka kuondoka, mambo ni mengi ya kufanya. Tunataka tulazane hapa jamani. Haraka haraka. Kwa kufanya hivyo utagundua kwamba kila mtu ana jirani na kila mtu ni jirani. Kwa maana hiyo kila mtu ni mnafiki. Sema tu inategemea umesimama katika nafasi gani ya unafiki kwenye haya maisha. Nafasi gani ya unafiki kwenye haya maisha? Unafiki wa majirani wa Kiafrika hauna tofauti sana na nchi ya Marekani. Wanachonganisha wenzao, wanachochea ugomvi, wanauza silaha pande zote mbili, alafu wanakaa wanasema, "Hey, wamepigana." Jamani. Akiulizwa, jamani wamepigana huko nani Sudani Kaskazini, na ambia wamepigana jamani. Kwani imekuwaje? Unajua mimi nilikuwa nini? Unajua mimi na duka langu la bunduki Mchikichini huko. Sasa akaja kaskazini. Amekuja na mbwembwe anatoa jasho. Akaniambia nataka bunduki. Nikamwambia he, bunduki tena? Ninazo za kutosha. Nikamwambia unataka bunduki. Sasa wakati nampa bunduki nikamwambia sema unajua wewe una moyo sana. Hivi huyo jirani yako katika mnaishije naye huko Sudani Kusini? Ana mdomo, anapita huko barabarani anaongea mbovu mbovu, yani watu mna moyo nyie. Sema mambo ya watu jamani, nikupe silaha uende. Nikupe silaha uende. Ila ninachokuomba hizi silaha jamani msipigane. Hizi silaha naomba mtumie kujilinda. Msipigane, tumieni kujilinda. Halafu mwisho wa siku anaambia sema usikubali mtu akuchanganye, usikubali mtu akuchanganye. Pambana. Ghafla nashangaa akaja Sudani Kusini. Hii nataka sasa, nikamwambia wewe mwenzako ametoka hapa sasa hivi. Sasa hivi au umeungana? Akanambia nimeungana. Hiyo vipi? Niungane na vichaa mimi inahusu. Vichaa tena? Nikupe silaha uende. Nikampatia, nikamwambia tena nina mjegeja huo nimeununua Mexico, nakwambia ukiushika, nakwambia ukichikichia watu 150 chini. Shali. Nilichomwambia tu nilimwambia jamani msipigane, you guys please don't fight. Ila kwenye maisha usikubali kichaa yoyote akupande kichwani. I'm telling you. This same applies kipindi tunakuwa. Mimi kipindi nakuwa, kuna siku mama yangu aliniachia duka. Akaenda kwenye harusi Moshi ya mjomba. Alivyoniachia duka nikajiona nimekuwa mmiliki halali wa duka letu. Nikaita marafiki mtaa mzima tukajazana dukani. Wote dukani. Nikula pipi, biskuti na nini na kila kitu. Yaani ni vurugu mechi. Na hela na duka. Akapita jirani yetu anaitwa Mama Brai. He, Max vipi? Uko mwenyewe leo? Nikamwambia umeachiwa duka. Leo mama yako amekuachia duka. Kwa hiyo ukaona wewe mwenyewe ukiuza haitoshi, ukaona uingize wenzako wauzaji muwe wengi. Una enjoy. Akaniambia basi nipe pipi mbili tatu nimpelekee Brai wangu nyumbani nimwambie Max leo ameachiwa duka. Nikampatia akaenda. Siku zimeisha, mama si anarudi. Kwanza nakuta duka limetakata. Akiangalia hivi nashangaa mbona akasiriki, ananiambia yes that's my boy. Mwanangu umeuza.
Nikiangalia pipi sioni. Yaani hii ni damu ya Kichaga ya Kichaga ya Kichaga kama baba yako. Haya, nipe daftari la mauzo. Ambia daftari la mauzo. Aliangalia, Yesu umeuza 700. Ni kitu gani hichi cha 700 umeuza? Duka limeisha unaniambia umeuza 700 mtoto. Nikamwambia nimeuza sabuni ya 300 na sigara mbili. Sabuni ya 300 na sigara mbili na pipi hamna kwenye mashelfu huku. Ghafla akaja Mama Brai. Akapita Mama Brai. Akasema, jamani shoga umerudi. Moshi, wasema sasa shoga unarudi na ugomvi ugomvi, kwani kuna nini? Kaambia acha tu shoga yangu nimerudi, nimemwachia Max, nimekuta ni vituko vituko vituko. Vitu hamna dukani. Akasema unajua jirani, nilipita hapa jana. Sasa nikasikia watu wanazungumza huko dukani wengi wengi na nini. Nikasema kuna nini? Nikajua labda ni wewe huko na watu wa TRA huko mnapigana mahesabu ya mapato. Kuja kusogea karibu, Yesu ni Max amejaza watoto huko ndani, wamekaa kwenye mashelfu, wengine wamekalia sukari, hizo sukari hapo wamekalia jana. Mabiskuti yote wamekalia, na kuambia hao watoto huko ndani ni wengi kuliko hizo bidhaa unazouza huko ndani. Nakwambia. Na sikufichi, unajua mimi kama mzazi, hao watoto tunawalea kwa shida. Tunawalea kwa shida mpaka kuna muda tunajinyima. Inaniuma Max anakufanyia kitu kama hichi. Nakwambia. Akasema sio anifanyie kitu kama hichi, nakwambia hapa na kuna 2000 niliacha juu ya meza ya chinchichi, kaenda kaule. Akasema Max umeichukua na 2000, sherehe yote uliyofanya hujaridhika, ukachukua na 2000. Akasema sasa mama, mimi niachie huyu niongee naye. Max njoo, njoo, njoo. Angekuwa brai wangu mimi ningemtundika juu ya mgomba, njoo, njoo, njoo. Max mimi sikuchapi. Sikuchapi, naomba uniambie mimi ukweli, niambie ukweli. Hiyo 2000 umechukua hujachukua? Ambaye 2000 nimechukua na nimekuta 2000, nikasema 2000 ya mama ni ya nani? Ehe. Ukaipeleka wapi? Nikampeleka rafiki yangu Ashura, alikuwa anataka kununua bazuka, nikampa. Yesu, mtoto umeanza kuonga, mtoto mdogo hivi unaanza kuonga. Ni starehe za aina gani hizi? Eh? Ehe, ukaonga shilingi ngapi? Akanunua pizza 1500, umebakiwa na kwa umebakiwa na 500 eh. Haya leta. Mama nani? Ile 2000 alichukua na amebakisha hii 500. Ila anachoomba jamani usimpige. Usimpige, yani watoto wanakuwa huyu ni kama brai wangu tu. Eh? Usimpige, mimi naenda, Max aingia ndani, hautachapwa, aingia ndani mtoto. Jirani akaenda. Mama akaniangalia, sikupigi. Nimekubeba tumboni miezi 9 mimi. Napangiwa nikupige nisikupige. Wala sikugusi, ingia ndani, nyumba babako kubwa hiyo. Ingia ndani ujiachie kwenye makochi mwenyewe. Uangalie la Levancha inaanza. Ingia. Si unajua na remote siku hizi unajua kubonyeza wewe. Unabaisha TV kama nini. Ingia ndani. Mama anaingia ndani, mimi naingia ndani. Kitendo cha kugeuka, kasikia anasema, we mshenzi, mimi huwezi ukanifanya mimi ni mjukuu wako. Naomba niweke vizuri. Wewe wakunichezea akili mimi? Wewe wakunichezea akili mimi? Nakwambia nitakucha. Lete usura hapa, lete usura hapa. Eh? Unamchapa, umeshika lapa, unashika lapa, unataka kuniharibia lapa sasa. Unataka kuniharibia lapa sasa. Umekula duka lote unataka kuniharibia na lapa sasa. Ha, asanteni jamani, that's what my time.
Cheka tu, cheka tu.